Hello Dar es Salaam, hello Tanzania. Karibu sana kwenye exclusive interview. Merito Abu Bakri Mwa Juma Juma Abu Bakri, and guess what? Niko na Anko Nzala, tunakwenda kupiga story mbili tatu. Usisahau kusubscribe hapo chini at Cawabe Media, lakini kutembelea social media zetu kuanzia Instagram, Facebook, Thread pamoja na TikTok, tunapatikana at Cawabe Media. Anko Nzala, kama kaa shwari, uko vizuri?
Makaa wanyama. Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Dar es Salaam umerudi lini?
Sasa hivi na kama wiki hivi.
Au sio? Iringa anasemaje?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia, wako vizuri.
Hujakaa sana.
Nimekaa.
Au ulienda kuchukua baraka za wazee?
Amna, nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa na muda naenda kusalimia, sijarudi muda na mwaka, naenda pia mdogo wangu akawa na mahafali. Kwa hiyo mambo mengi amenipeleka Iringa.
Okay. Hivi ulivyokuwa unaondoka nyumbani umesema una mwaka. It means tangia ulivyoondoka nyumbani au kurejea ama ulirejea afu ukaondoka tena?
Mi nikuja Dar nikarudi nyumbani, hivyo rudi nyumbani nikarudi Dar. Sasa nilikuwa nimeenda mara mbili tatu. Kwa hiyo maana baada ya hapo mara mwisho kutoka nimekaa Dar karibia mwaka.
Watu wanakushangaa Anko Nzala, tunakuonaga kwenye TV, wamekuona live. Mapokezi yalikuwaje ya wana Iringa baada ya kukuona tena kwa mara ya pili? Ushakuwa star tayari, umeenda Iringa.
Kawaida, sababu watu tunaoishi nao ni wale wale. Unajua hata usitaki vipi, lakini kama watu mshajua mnajuana. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida tunaishi kisela.
Au sio? Noma sana. Hivi jina halisi nani?
Naitwa Amani.
Amani. Ah, ni Muislamu Kristo.
Mimi ni Muislamu.
Ah, okay. Swala tano zipo lakini.
Alhamdulillah, Mungu asaidia pale ninapopata uwezo naweza kusali.
Mdogo mdogo. Noma sana. Eh bana, Anko Nzala. Kwanza ni shabiki wa Man U au umevaa tu kama jezi?
Mimi ni Maniu.
Man U mnachezea vichapo sana kila siku, uogopi?
Hapana, chezea kichapa, lakini ndio matokeo ya mpira, unajua. Mpira wa matokeo mengi na Maniu tunapitia kipindi kitu kigumu.
Noma sana. Na mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako Anko Nzala, kwenye safari yako ya uigizaji, pia kutengeneza content, kuna vitu vingi sana ambavyo unakutana navyo, vikwazo na vitu kama hivyo. Hivi hili jambo ambalo linaendelea time hapa ni mko serious ama mnazinguana na Mr.
Na
Mwanya?
sisi jamaa nakumbushana, namwambia serious kwa ni namsisitiza kabisa labda ajitahidi afanye kazi nzuri watu wapende. Uone kama namsisitiza ukweli. Sio utani. Kwa nini uone unaona kuna kazi pale. Mimi nahitaji kumkumbusha kijana.
Kwa hiyo mnatambiana watu wa yeye mwenyewe anakuambia hujui kuchekesha.
Atambiani mimi namuelimisha, nampa elimu, siwezi tembea na mwanya.
Kwa nini?
Hajanizidi kitu na maana siwezi tembea naye.
Mwanya hajakuzidi kitu.
Hapana.
Kivipi hajakuzidi?
Labda sema nini, amezidi labda followers ya Instagram. Basi.
Hela.
Kuhusu kazi, kuna tasnia kuhusu hela, ila sidhani mara watabiriki, sinajua wasanii.
Hawatabiriki kivipi kwamba
Wasanii, sina maisha mtandaoni siamini sana.
gari.
Gari la mkopo ile kaka, kulipa polepole naye ashindwa, ukiamua si unalipa polepole unapata kaka.
Wewe lakini si huko hujafika bado kwenye gari.
Sijafika.
Kwenye gari.
Ukiamua kulipa polepole unalipata kaka. Ongea na watu vizuri unalipata.
Kwa hiyo lile gari la Mwanya ni la mkopo.
Analipa polepole.
Analipa pole pole. Kwa hiyo anatutambia tu bure, kumbe gari so hajanunua rasmi.
Sisi ndo najua natusumbua kaka. Yaani alipia kama vikoba inabidi waishi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi usinifananishe na mwanya wewe. Unanikera.
Kwa hiyo umempiga, yani we na Mwanya ni level mbili tofauti.
Mtu akitulia kama anaketi mama ataona kabisa mimi na mwanya tofauti.
Eh bana, noma sana. Lakini ile clip ulikuwa unaenda nyumbani, watu wanasema mbona Anko Nzala unatokea Sheli pale pale, ilikuwa ulikuwa umepanda gari hizi tunaita basi za mikoani ama ulikuwa umepanda yale magari ya kusafirishia mizigo? Maana anauliza mbona anko unatokea Sheli?
Amna, unajua pale ile sheli ni maarufu. Mtu ukisema kwa Iringa ukiposti ile sheli watu wengi wanaijua.
Kwa hapa kwa
Kwa hiyo ukiposti pale unajua kabisa mtu anajua kabisa pale kweli Nzala yuko Iringa. Mitaa hiyo inafanana. Naweza nikaweka mtaa nikashutia mtaa fulani watu wajue hapa sio Iringa, ameenda labda Chanika tu anaonyesha kama ni Iringa. Lakini ile sheli mtu akisema hii sheli kweli iko Iringa.
Na mazingira pale naisha kabisa ni Iringa.
Ndio.
Kwa hiyo sikupandisha bana nani bana unaniaibisha.
Makomedian wakifanyiwa interview siku hizi wanaambiwa wataje listi ya makomedian wenzao ambao wengine wanaambiwa wataje listi ya makomedian wachawi, wengine wanaambiwa wataje listi ya makomedian ambao hawana hela. Mimi nataka unitajie listi ya makomedian ambao wana roho mbaya.
Una roho mbaya. Roho mbaya ni kwa mfano.
Yaani roho mbaya, yaani nadhani unaelewa nikwambia roho mbaya. Yaani kuna roho nzuri na kuna roho mbaya nasema.
Unajua kitu ambacho sikijua, sisi comedian kwa sisi hatuwezi kuleteana roho mbaya hivi kwa hivi. Unaniletea roho mbaya, unasaidia nini? Nitakupa yaani unanisaidia nini? Wakati mimi watu wangu ni mashabiki zangu ndio wananisaidia. Wewe roho mbaya unaniletea kwa nini? Kwa hiyo wanaoletea roho mbaya sana ni mashabiki. Mashabiki ndio waga wanaona. Mfano comedian au msanii yote anaenda na shabiki yake anako labda kumuonyesha kwamba amemuona amefurahi, labda hapo akaitoa roho mbaya dharau nini. Kwa hiyo labda roho mbaya itokea shabiki anaweza kaona roho mbaya kwa namna hiyo, lakini sisi kwa sisi uongo. Pia unajua shabiki anaweza kusema comedian fulani ameniletea roho mbaya, ameniletea roho mbaya, lakini yeye tu alivyoenda jinsi alivyotaka. Unajua shabiki mwingine ana kuna labda ile safla, lakini labda wewe mpuzi wewe nini? Yaani amfly, lakini majina anayokuita mwenyewe unaweza kutoka kwenye mudi labda ukawaletea na ukampandia juu hivyo ukamkaushia ukafanyaje, na yeye akahisi roho mbaya, lakini yeye jinsi alivyoenda yeye anahisi ameenda kwa mazuri, lakini mtu alivyopokea mpokea tofauti. Kwa hiyo roho mbaya sijui roho mbaya nani kinamna gani sielewi.
Nyinyi hamfanyani roho mbaya.
Roho mbaya zipo, lakini mimi sifanyiwagi, anafanyia roho mbaya anasaidia nini mimi?
Nikisema Anko Nzala, ukimfano ukitaja comedian fulani atakwambia mimi najivunia na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani natamba nacho, labda natamba na ku maintain jukwaa. Mwingine atakwambia mimi natamba kwenye social media. Anko Nzala, wewe una tofauti gani na macomedian wengine?
Mimi ndio msanii pekee ambao na wa comedian tunaongea, achana wa prank, ndio naongoza kwa viewers za kubwa Instagram.
Instagram.
Mimi ndio naongoza.
Wewe. Wapo wengine ambao wanapiga viewers.
Nani?
Wengine makomedi.
Nani nitaje nani? Nitaje comedy Ndalo, una clip ya Ndalo yana imefika milioni 10 na Instagram imefika milioni 10.
Wapo kina Ndaro hao. Zipo kina Mwanya hao.
Nionyeshe, nikuonyeshe bata wa blue. Nionyeshe. Mwanya milioni 10 na nionyeshe.
Kwa hiyo wewe ndo kwa hiyo wewe unapita hapo.
Hapana, mimi na video milioni 10 na kuna wengine tufanyana club na milioni 100 viewers. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nimewapita wengi.
Ndio iko.
Hicho tu. Kwa comedian tunaoongea, sio wa prank tunaongea. Ndio nichosikia.
Comedian wa prank ni wapi na comedian ambao unawazungumza ni wapi?
Prank ndo kama kina Buse wanafanya prank. Wale kuna prank unaweza wale kuna wale wa prank wengine sijui prank anaenda labda waongei, wanaenda sijui kumfanyia mtu kitu fulani. Alafu sijui sinajua prank wanadhani nikisema tu prank wengi na wako Bongo na kwa hiyo mimi sizungumzii wale kwa sababu wale wengi wanafanya na wale ni prank sio comedian.
Yeah. Wapo.
Kwa hiyo wanafanya kitu viewers zao zinaenda na kubwa, na ukitoa na wazungumzia na ukitoa kina Zero Brain sio ya nani, ndio hao ambacho watu ambao nawatoa kwamba hao sio comedian ya kusema unaongea. Sijui unaelewa comedian yetu, comedy yetu na Zero Brain tofauti.
Yeah, sure. Yule ni sehemu nyingine
Ndio maana nakwambia ndio hivyo kwamba mimi na sehemu yangu na wao kwamba wana sehemu zao, kwamba ukitoa wale kwa comedian naongea, mimi ndio naongoza Instagram kwa kuwa na viewers wakubwa. Sio kwamba kila video imeenda, naongoza video zangu zinaongoza baadhi ya video kuwa na viewers wengi.
nyingine.
Nahisi ni hiyo kuhusu mengine kukubalika ufanyaji ni mambo ya shabiki ufanyaji wao ndio waga najua. Kwa hiyo mimi mambo mengine sijui, lakini hicho kitu ambacho mimi nakiona na mtu kawaida akithibitisha kule nakiona.
Ndio. Na ile kauli ya Kiredio aliyosemaga kwenye moja kati ya interview, wewe Mr. Mwanya pia hamjui kuchekesha. Wewe ulipokeaje? Ulipokea kama utani ama ulipokea kama serious ama ulipokeaje?
Angeishia kwa Mwanya au angesema tu Mwanya ningehisi kweli, lakini ukiona amekuja mpaka kwangu sio akipotosha kwa nani, najua kabisa hapa ni utani.
Noma sana, noma na nusu. Comedian nimekupa nini?
Comedy. Vitu vingi.
Kama
Vitu vingi, vitu vingi sana. Kuishi da.
Kuishi Dar, da so huwezi kuishi Dar bila mpango wote. Kwa comedy imenisaidia niishi Dar. Ndio hivyo, kwa unajua love ya watu. Unajua mimi mashabiki kuna vitu vingi. Kwani mashabiki wanifanyia mpaka mmoja anasema, hichi kwa kitu gani? Unajua nilivyo comedy nilivyofanya kazi ya kuanzia Njombe. Mimi nimeanza kunufaika kuanzia Njombe. Nauli nilikuwa napanda bajaji, nauli nilikuwa silipagi mimi.
Ulikuwa unapanda bure.
Yaani nikilipa nauli mara chache sana sababu nikipanda dereva anasema, wewe ndio fulani Hata huko baki nayo, baki nayo, kweli ilikuwa inanisaidia. Kwa vitu vingi sana imenisaidia comedy, vitu vingi sana.
Ndio.
Vitu vingi.
Mke vipi?
Mke bado sina kaka. Sina mke. Sema kuja maana sina mke nipo mwenyewe.
Labda umemficha.
Hapana, mfichaje mke sina kaka.
Una plan hizo?
Kuoa. Unajua mke ni kuoa. Kuoa hapana bado.
Mchumba unaye?
Basi sijaweka mambo sawa. Mchumba yupo.
Anakujaga kujaga au yupo Njombe?
Ah, kaka mbona wanafikia ndani ya kujaga kwa Njombe kivipi? Au hiyo kuna mabano hiyo.
Ah, yupo kwenye mabano yupo.
So lakini suni tu mtamuona, nitampost.
Na kwa nini umtambulishaji?
Suni nitamtambulisha.
Wakati watu wanapenda mastaa kama nyinyi mwe mnaonesha wachumba zenu bwana hadharani.
Suni
Kama kina Keredu wanaonesha wachumba zao hadharani.
Yes, unajua mipango kaka, mipango haiwezi kurupuka tu wewe nitambulishe, hamna mipango. Kwa hiyo suni.
Au nasikia kuna comedian huaga anaibaga wachumba za watu, naogopa comedian.
Hiyo ipo. Mami ni wewe mtumisha mchumba wangu DM. Unajua DM zao nilikuwa naziona. Sijui kawaida hiyo ipo, haipingiki. Huwezi ukaendesha moyo wa watu kwamba huyu asimdimu au amdimu. Kwa hiyo ipo sana. Unajua kila mtu yani imradi tu yani naye amtongoze mtu labda atakubaliwa vipi. Ndio hivyo, lakini ndio hivyo. Suni tu nitampost.
Ndio. Kwenye maisha yako ya Dar es Salaam ushawahi siku kulala njaa?
Nimewahi maisha Dar es Salaam. Sijawahi lala njaa, lakini niliwahi kukaa na bajeti mfukoni na 300 nadhani.
Mwaka gani?
300. Mwaka jana, nahisi mwaka jana. Na 300, maisha yani 300. Hiyo 300 nikapigia bajeti. Ninunue nini? Nilikuwa na 300 nikanunua kuna vimikate fulani vinakuwa kama vinakuwa dukani haviharibikagi, vilikuwa 200 hivi nadhani. Kwa hiyo nikanunua kile afu nikaa na juisi iliyobaki ya jana ya ukwaju. Maana yake nikatembeza hii juisi nikunywa usiku, nikajua kesho hela sina na 300 mfukoni. Hii juisi kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo nikanywa kidogo, nikaacha nusu kwa ajili ya kesho asubuhi, nikalala, nikaamka mchana, nilikuwa nalala, niamke mchana nipite ratiba ya asubuhi. Kwa hiyo mchana pale ndio ile 300 naitumia na kunywa, afu nazidi kutembea mtaani. Najua kukaa bure sio sawa na mtembea bure. Kwa hiyo nikawazua mtaani. Na msanii hivi na namba nilikuwa nazo, yani msanii hivi na followers nao wengi. Kwa hiyo ndugu zangu ni wasanii, sio kwamba wasanii kwamba akiwa msanii ndo ana hela na kila kitu. Hamna. Na maisha mna mengine maisha kweli anabadilika. Na hivyo na watu kuelezea kawaida mimi sina hela walikuwa waamini. Marafiki zangu wa karibu nikiambia hela sina, waamini. Na utafanyaje? Inabidi upambane waza hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Ni kudanki danki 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 hivyo hivyo kidogo. Simu nini, bahati nzuri Mungu anasaidia, simu zinaita, ikiita simu ndio hivyo. Kwa hiyo ule mwaka jana ile system ilikuwa 2024 katikati mwanzoni hapa.
2024.
Iliniumiza sana.
Oh.
Niliumia, nilia. Ndio mara kwanza mimi kulia bila sababu, nilia.
Huo mkasa ulikufunza nini?
Nilifunza kwamba siku zote kuna hali fulani ya huzuni. Sio kila muda utakuwa nacho tu.
Ndio.
Ipo siku utapoteza. Kwa hiyo jitahidi kuweka akiba, jitahidi kufikiria jambo la mbele.
Ushawahi kuteswa kwenye mahusiano?
Mahusiano. Yaani nilie kabisa.
Kuna kulia ama kuna ile kuteswa, mwenza wako kakuacha ama kakupiga tukio.
Hapana, labda hamna. Mimi waga, yani mimi waga kasi kabla mtu tu labda hatutafutani, hiyo tuna afu namkaushia. Kwa hiyo na tutafutani afu nikakwambia fanya mambo yako, tukaachana. Kwa hiyo sitaki tufike mbali huko, sio nini kwamba simama kulia, mimi sijafikaga huko. Sijui mbeleni labda naweza kapanda vibaya nikalia, sidhani. Mungu mambo yanatokeaga. Sasa nikasema sijilia au nini, afu siku nikalia kama mtoto. Sidhani. Natumai hiyo kazi, naomba hiyo stage isinitoke, maana nitashindwa kufanya kazi.
Kwa Upande wako unatafsiri nini? Kimfano mwanaume ikitokea akawa analilia mahusiano, kwa upande wako unakujia picha gani?
Kaka, mapenzi hayaeleweki kaka, watu wanalia, watu unajua mtu anaweza kapenda sana, ni picha na mimi kwangu naipata kwa sababu yaani najijengea kwamba unajua si nielekezaje mapenzi hayaeleweki. Unajua unaweza kusema najijengea nisipende sana, lakini natakiwa mtu mpendane. Kwa hiyo lazima mtarudi tu pale pale kuna kupendana. Kwa hiyo eleweki, ikitokea ndio hivyo umeumizwa, ndio hivyo utatafuta mwingine mwenzako mpendane tena. Ikitokea naomba umeumizwa, umeumizana, kwa hiyo ndio hivyo, yani maumivu. Ni kupendana tu, upendo upo na upendo ni vizuri kupendana.
Huwa unafanyaga mazoezi?
Mazoezi kwa mfano,
Unaenda gym?
hapana, sio mimi mtu wa gym, sio mtu wa gym. Mwili wangu niende gym kufanya nini kaka?
Juzi ulienda gym kufanya nini?
Nienda kushoot.
Kushoot. Na pale kile clip akijamaliziwa kile, ni kweli ulidondoka? Ndaro alikufanyia makusudi kukudondosha ama ilikuwaje?
Sikudondoka. Sikudondoka, ilisha yaani kati tu pale, lakini sikudondoka.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Sikudondoka.
Kumbe pale inapoonyesha pale Ndaro kaiachia clip pale pale, lakini inapoonyesha pale lazima uende juu alafu udondokee chini.
Ukishika unafika unakwama juu. Ile sio ya kwenda kurudi. Maana kurudisha unaweza kurudisha huko kuivuta. Maana ukienda juu unakwamia hapo hapo juu. Kwa hiyo ni kwamia juu sikuanguka.
We. Sasa mbona watu wanasema kwenye comment hapo wanasema mwacheni mtoto huyo kaanguka.
Ndio hivyo, huwezi ukamshauri mtu wa comment kitu fulani. Kila mtu ana mawazo yake na akili yake.
Ndio. Kwa hiyo utamani hata kwenda gym kutengeneza mwili.
Mwili gani kaka, mwili wangu huu nitengeneze kitu gani?
Watu wanaenda kutengeneza kila siku, watu wanatengeneza.
Watu wao lifestyle, unajua kila mtu ana lifestyle yake. Mtu anapenda gym, aenda afanya nini? Mimi kile gym napoteza muda, nataka tu labda nione na wale matena na familia, labda nayo nikawapatia chochote kitu, labda nikachangia na mimi nikafanya mazoezi. Mazoezi gani bwana nafanya? Nikikimbia kimbia, nikienda kule uwanjani kwenda kufanya mazoezi, nikiangalia safi maisha, sasa gym kujitesa bwana. Mimi mwili wangu wa kujitesa kaka, kwenda pia mavyuma ni. Kwa hiyo hamna, sendage, sio vitu vyangu.
Tunashuhudia watu wananunua magari wanatamba nayo. Wewe ndoto hizi za kununua gari unazo?
Hapana, bado ndoto zipo lakini bado. Bado mambo yangu mimi hayajakaa sawa, sina huo mtaji wa kusema ninunue gari kaka. Sina hiyo hela ya kusitia kibuyu kwamba ninunue gari. Unajua kununua gari, uwe na ratiba kabisa. Nanunua gari na uhakika kuweka mafuta. Unanunua gari kaka unapaki ndani kama mwanya. Kwa hiyo ndio hivyo yani ni mipango kaka.
Lakini unatamani kuwa na gari.
One day
Kimfano gari gani ambalo unawishi kuwa nalo?
gari zuri, gari zuri. Unajua magari yanatoka kila leo. Gari zuri. Mimi sijawahi kufikia kama nije kumiliki gari fulani, gari zuri tu ambayo nitalipenda basi.
Kwenye gari lako uweze kumpandisha nani?
Siwezi kwa maisha nani? Mnafiki tu, hadi nikimjua mnafiki siwezi nikasema njoo kila njoo. Mnafiki sipendi kunafikiana.
Ndio.
Mnafiki simtaki. Sio kama nani anafiki. Mimi napandisha yote, nani rafiki yangu, nani ndugu yangu, mazangu, nani ex wangu, panda, lakini mnafiki simtaki.
Ikitokea unafanya sherehe ya harusi, comedian gani uweze ukamwalika kwenye sherehe yako?
Mwanya ataniharibia sherehe. Anajua atakuja hadi bila kumwalika, lakini ataniharibia sherehe.
Atakuharibia kivipi? Anakula sana.
Sio kula sana. Sasa hata wengine yani wapo wapo tu, cha msingi waharibu furaha ya watu, unajua.
Ndio.
Mwanya huwezi kumuita mwanya.
Na nani mwingine uweze ukamwalika?
Mwingine wako watu wa ovyo. Watu wa ovyo, Chatu. Chatu Mandoto simwaliki yule.
Chatu Mandoto.
Simwaliki yule mjinga yule, hana akili. Ila achelewe kuja na kofia yake harusini. Chatu simwaliki, atakuja tu mwenyewe. Hata kama akinidai kadi, naambia akachukua kadi zipo bwana, alipiaga tu huko. Ongea na nani watu huko. So nikasema Chatu njoo njoo. Chatu ananiharibia yule. Mjinga mjinga sana, mambo ya kijinga, atakuletea utani kuna mambo ya harusi.
Na yuko upande wako comedian gani ambao hawajui kuchekesha?
Mwanya.
Mwanya. Mwanya yule watu wanaangalia clip zake wanacheka nini?
Unajua
Au kuchekesha wanatafsiri vipi?
kuchekesha si mtu aangalie video yako imfurahishe, apende ulichokifanya.
Ndio.
Si ndio maana kuchekesha.
Yeah.
Ehe. Najua mimi nikiangalia video za Mwanya zamani, kabla nilikuwa namfuatiliaga video zake zilikuwa nzuri. Sasa sijui mambo yanabadilika, kijana yani anajitahidi yani kujaribu. Unajua jinsi anajitahidi kuforce ndo azidi kuharibu. Ehe, kwa hiyo mimi simuelewagi sasa hivi. Simuelewagi anafanya nini? Ndio maana namshauri kitu afanye, atafute namna nyingine. Sio kila mtu lazima awe mbele ya kamera. Atafute kazi nyingine.
Atafuta kazi nyingine ya kufanya. Kuchekesha juu.
Mwanya.
Na yeye pia mwaka jana ilikuwa mwishoni mwishoni kulikuwa na show moja hivi ulipanda juu ukaenda kuchekesha, watu hawakucheka, wakakusema sana mitandaoni. Ile ile moment ilikuwaje? Wewe ulipokeaje? Uliona watu wanakudhihaki ama uliona watu kama vile wanakuandama sana, au wewe ulipokeaje?
Kaka. Tasnia kwanza ya sanaa inahitaji uvumilivu kila kitu. Unajua ile tasnia sikufeli acha nini, lakini tu basi tu mambo yakawa sawa kwa sababu mama nilivyopangilia vitu vyangu vikawa sawa kwa sababu nimepangilia vitu kwa maana nimalize hapa, muda ukanikataa. Muda wa kishikaji tu wakanishusha kishikaji. Kwa maana yake nitaniendelee labda na mbele labda watu wangefurahi.
Ndio.
Lakini ndio hivyo nikashushwa, nikashuka na comment na siku zote katika kitu ambacho usifikirie sana kumsikiliza mtu, kuwasikiliza kila mtu. Kaka, sio kila mtu anawaza kitu hicho. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akasema fulani hajui, lakini mtu mi labda mtu sijaposti siku mbili au siku moja, mtu akanipigia simu kabisa, mangu posti nini? Mangu sasa angene nani ndugu yangu hapa, mtoto wangu nani ndugu yangu hawezi bila posti yako, yani siku yake haelewi. Unajua kuna watu kabisa, kuna watu wana love, kuna watu kwa hiyo huwezi kufikiria kila mtu. Wewe fanya kitu ambacho mtu unajua watu wengine watapenda, wengine wasipopenda sawa, wataangalia kwa wengine. Sio kila mtu lazima akupende.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo mambo yanatokea.
Bana, noma sana. Big time sana Anko Nzala.
Naam, naam.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Au sio?
Welcome for next time.
Kumbe na Kiingereza kipo.
Kipo. Wewe unachukuliaje?
Ah, uncle umemaliza form 4 mwaka gani?
Mimi nimemaliza form 4 kaka. 2021.
2021. Ah, alafu ndo ukaanza kuchekesha.
Nikaanza comedy. Kwa hiyo Kiingereza kipo. Sema ndo sio kile cha kuongea na wazungu.
Kwa nini sasa ukuendelea? Kwa nini sasa ukuendelea?
Hamna kaka. Mimi nipata 4 ya mwisho si. Lakini ndio hivyo sema sikutaka sababu wazazi wataka niendeleze au ni repeat, lakini mimi sikutaka.
Kwa ya mwisho maana yake hiyo 4 33.
Sasa na tatu, sasa tatu, sasa na mbili, sasa na nne, sasa tatu.
Tunacheza humo.
Sasa mimi nishasahau. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nilikuwa mtu mvivu sana shuleni. Mtu kutu. Watu wananijua ninasoma nao. Mimi nilikuwa sio mtu wa kulani. Watu wanasisitiza wewe soma nini? Lakini mimi akili yangu ya kusoma ilikuwa ni bado haijaleta utayari, lakini elimu ni muhimu.
Ndio.
Unajua ukifika sehemu ajabu sasa elimu ni muhimu. Kwa hiyo elimu ni muhimu.
Somo gani ulikuwa unalipenda?
Soma unaangalia tu kuna walimu kuna lula.
Somo gani hasa ulikuwa unalipenda skuli?
Kaka mimi nitakudanganya kaka.
Au
Nitakwambia unalazimisha niseme aiba na michezo. Kwa hiyo
kwani ulikuwa unachukua kombi gani? Science, arts au business?
kaka mimi acha sasa mimi nimekimbia kimbia naambia sayansi kaka ananichanganya. Kwa hiyo mimi ni hard.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda sana history, Kiswahili.
Nilikuwa napenda wapi kama lazimisha mimi nikwambia mimi na masomo nilikuwa hivi na hivi kaka. Mimi nilikuwa mtu yani kabisa walimu wajua kabisa huyu asubiri tu kama amalize tu shule.
Sasa hivi unajutia.
Kwa kutozingatia najutia kwa sababu kuna vitu nahitaji elimu ya nani, lakini navipoteza vitu vingi sana.
Lakini si unaweza ukarudi ukaripiti.
Sasa nikalipita lakini nikaenda kujifunza lugha.
Kwa nini huwezi ukaripiti?
Mimi ni lugha tunaita na shida ya lugha sasa hizi.
Lugha gani unataka kujifunza?
Nyingi Faransa, English, nyingi. Na shida tuna lugha.
Au unataka kusafiri uenda nje?
Kutafuta Y, kutafuta X hapana, na shida tuna lugha.
Au sio? Umekutana na nini mpaka unasema una shida na lugha sasa hivi?
Lugha, mambo mengi yananipita kisa lugha. Mimi najua mimi kama hivyo kwambia natazama na watu wengi. Yaani viewers nyingi Instagram. Sababu mimi na mpaka DM za Nigeria, DM za India na DM za Iran na DM za wapi. Yaani wengi wanatuma Kifaransa. Kwa hiyo nashindwa kupata madili ya kulingana na lugha. Kwa hiyo kuongea na mtu akawa anataka dina lakini lugha mgongano. Mpaka ukatranslate ukafanyaje, ni mambo mengi muda unaenda. Kwa Kwa hiyo lugha imenipoteza vitu vingi. Kwa hiyo kama nitasoma basi lugha.
Lakini hautaki kurudi darasani kurepeat.
Hapana kaka, mimi kurudi darasani kuripiti. Hapana, nitawadanganya walimu tena. Sina huo muda wa kuwadanganya tena walimu. Lugha tunahitaji na lugha. Nitasomea lugha tu.
Shule walikuwa wakuita last born kweli?
Last born hapana. Mimi shuleni. Hivi unajua mimi shuleni uko tunajuaga fulani yule, fulani yule. Lakini sio kwa jua beza. Yaani mimi shuleni kwa mjanja, mjanja si msumbufu. Unajua fulani yule anaongea ongea, lakini fulani yule yake yetu darasani. Lakini sio fulani yule ukienda labda mnakaa haya kuchekesha si nini? Hapana, mimi niko nakaa napiga story kawaida ni. Mimi sikuzaniwa watu wakiniona ile comedy wanasema, huyu kwa nini alifanya hivi? Ati nani? Yaani kivipi ilikuwaje? Yaani kama surprise kwa watu, lakini mimi nilikuwa na malengo yangu na sikwambia kama nitakuja kufanya kitu fulani. Lakini malengo yangu tokea nasoma lazima nafanya sanaa.
Nani alikuvutia kwenye sanaa?
Sanaa. Mimi sio kusema mtu fulani nafanya kwa ajili ya mtu fulani nifike kama mtu fulani, lakini kwa napenda anaoigiza mtu fulani. Nilikuwa napenda anaigiza Senga, napenda anaigiza King Majuto, marehemu King Majuto. Nilikuwa napenda kufuata vitu anavyoigiza hao. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kuwafuatilia kwa sababu wanaita yani comedy fulani ambayo nilikuwa napenda na fly sana nikiwaangalia. Maufundi nilikuwa napenda sana kufanya. Kwa hiyo ndio watu ambao nilikuwa wanafurahisha na wafanya mimi na mimi nije kufanya sanaa.
Na nani ambaye amekigundua kipaji?
Kwamba mimi na kipaji. Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe mwaka gani?
Mimi si 2021 hiyo nimemaliza form 4 nikaanza kufanya sanaa. 2021 nimeweza tu nikaanza kufanya sanaa. Fanya sanaa lakini nikafanya sanaa. Mimi bado nimedance kaka. Chino anajua. Chino anajua baa langu. Mimi nimedance kaka, mimi bado kila sanaa.
Chino anakujua?
Ndio maana mimi ukienda kwenye dance, sasa dance sipo sana sababu yani nishapoteza sijafikiriaga sana sasa hizi. Ukienda kwenye comedy kama ninavyofanya hivi naeleweka. Ukileta kwenye kuigiza kawaida naweza kuigiza sijui nini serious naweza kuigiza sijui nini. Kwa hiyo maana yake sanaa nilikuwa napiga sanaa. Kwa hiyo sehemu nyingi nilikuwa na target zangu.
Kama una dance hadi unaimba pia.
Kaka akuimba hapana, nilikuwa na hip hop.
Emu freestyle kidogo hapa.
Nilikuwa mjinga, hapana. Hapana, nilikuwa mjinga, yale mawazo afadhali tu kama mchungaji aliniombea kiroho bila kujua, nashukuru.
Emu freestyle kidogo hapa.
Kaka hapana, mimi
Freestyle hata mistari miwili tu.
bado nimesahau.
Wewe hata nyimbo ya mtu wewe freestyle.
Nazeeka Yesu.
Wewe hata nyimbo ya mtu freestyle.
Amna kaka, mimi sasa hivi sio mtu wa kuimba. Si tukakuimbia tu nani mama ambaye haeleweki. Ndio hivyo, kwa hiyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nafanya hivyo. Nikiwa na mood siku nitaimbaga mtaziona, lakini sasa hizi sifanye.
Imba, imba umtambie mwanya.
Mwanya achana naye, atakata kipande atasema chenye hawajizalisha. Kwa hiyo mimi sitaki, achana naye, atatumia advantage, mjinga wewe. Achana naye. Doto anasema akichoka mweko ndio.
Au sio? Sawa, tumalizie. Umezaliwa mwaka gani?
2002.
2002. Mbona kama umechelewa kumaliza form 4?
Mimi nimechelewa sababu unajua mimi shule ya msingi nimerudishwa sana madarasa. Kulingana na nani? Wanasema huyu inabidi arudie, huyu bado mdogo.
Lakini si cheti kilikuwa kinaonekana.
Unajua shule ya msingi kipindi fulani kwa shaga, wewe dogo bado hujakurudi. Unaweza kufika la tatu akarudisha tena chekechea. Unajua ile kipindi, lakini mimi sikurudishwa kwa namna hiyo. Mimi nilirudia sana chekechea. Chekechea ni kwa mimi, alafu mimi niwahi sana kusoma. Ni sana zamani naenda chekechea mkumbo ule naenda. Kwa hiyo nikafika kipindi, nimefika level yangu watu kusoma. Nimesoma wakati tena nikarudishwa awali. Chekechea sio awali nikarudishwa. Sio umeelewa? Nikafika la kwanza, la pili, la tatu. La tatu nikajirudisha mwenyewe. Sasa zile tetesi za mimi ni mwoga, nilikuwa mwoga. Tetesi la nne wanafanyaje? Unajua wale wanafunzi wanavyotisha. Wewe la nne uko napiga, la nne wanafanyaje? Wewe nikarudisha darasa, nikamwambia siendi. Siendi, nilikuwa nimefaulu. Lakini nikasema mimi siendi huko. Nini shida, mimi bado mdogo. Nikajizuia kigezo chao kile kile. Mimi bado mdogo, siwezi kwenda la nne. Mimi nataka nisome la tatu. Kwa hiyo nikarudia la tatu.
Ndio.
Kwa hiyo baada hapo ndio nikaanza kwenda 2015 nikawa tatu, 2014 nikawa la nne mpaka nikamaliza form 4.
Bana noma sana Anko Nzala. Neno lolote kwa mashabiki wa Anko Nzala?
Nakubali sana. Pia napenda wanavyonisupport na appreciate kitu na appreciate Pia natumai waende kunifuatilia, kazi zinakuja. Wasisikilize nini mikumbo nini kitu, kuna kitu ambacho kimetokea labda kuhusu mimi, inabidi nielezewe mimi au wajue update kupitia mimi, sio kupitia watu wengine. Lakini all in all nakubali sana nangu.
Big time. E bana, tulikuwa na Anko Nzala, story mbili tatu tumezibonga. I hope umeenjoy, au sio bana? Mastori mengi sana ametupa vitu vingi sana. I hope utakuwa umeenjoy kama shabiki wa Anko Nzala. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, behind the camera Badman himself. Endelea kuenjoy na hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na TikTok. Tunapatikana at Cawabe Media. See you next time. Bye bye.